Ndugu wanakongamano, napenda kuchukua fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa rehema zake siku ya leo tukiwa na afya njema, tumeweza kukutana hapa kwa ajili ya kongamano hili ambalo linakwenda kujadili masuala mzima kitaifa kuhusu ujio wa chanjo ya Uviko hapa nchini Tanzania. Hivyo kama mlivyosema, ninaamini kabisa mwisho wa kongamano hili tutakuwa tumeweza kujadili kwa kina swala zima la UVIKO-19 pamoja na ujio wa afua ya chanjo ya UVIKO-19 ili Watanzania waelewe, waweze kupata elimu zaidi inayowafanya wafanye uamuzi sahihi kuhusu kupata huduma hii ya chanjo, kuimarisha afya zao, sambamba na kuendelea na afua zingine ambazo mmezisema hapa na tumekuwa tukizielimisha. Shukurani za pekee ziwaendee Tanzania Health Summit na wadau wetu mbalimbali kutoka taasisi za elimu na utafiti nchini, hususan katika kujali afya za Watanzania kwa kutupatia kongamano kama hili ambapo wataalamu wanapata fursa ya kutoa elimu kwa umma katika masuala mbalimbali ya afya nchini. Kupitia makongamano kama haya, wananchi na jamii kwa ujumla wanapata fursa ya kujifunza masuala mbalimbali ya maendeleo katika sekta ya afya na hivyo kuchochea maendeleo ya nchi kwa kuwa na taifa lenye afya bora. Katika kongamano hili la leo, kama nilivyosema, tunakwenda kujadili kwa kina masuala ya UVIKO-19 na afua mbalimbali za kujikinga na janga hili, ikiwemo afua hii ya chanjo. Na napenda niwashukuru sana wananchi kwa kuwa watulivu kipindi chote cha mapigano na ugonjwa huu, kuanzia wimbi la kwanza, wimbi la pili na sasa tuko wimbi la tatu. Wameonyesha ukomavu kwenye mapambano, wakitoa ushirikiano mzuri wa kutekeleza afua mbalimbali zilizokuwa zinaletwa mbele yao na wataalamu wa afya pamoja na serikali kwa ujumla. Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kushirikiana na wadau wake pamoja na wananchi imeendelea kuchukua hatua mbalimbali kudhibiti kuenea kwa ugonjwa wa UVIKO-19 hapa nchini. Aidha, Tanzania inaungana na nchi nyingine duniani kuhakikisha inaweka mikakati ya kujikinga na ugonjwa wa virusi vya korona, ikiwemo kutekeleza utoaji wa chanjo ili kuikinga jamii na kirusi hicho ambacho kimepoteza mamilioni ya watu hapa duniani. Ukifuatilia zile takwimu, watu sio chini ya milioni 4 na zaidi wamepoteza maisha, ambao walitakiwa wawepo, walitakiwa waendelee kuwa nasi, muda wao wa kuondoka ulikuwa hujafika, lakini ikawa hivyo. Tumelipokea hilo, lakini hatuna budi kuendelea kutekeleza afua hizi zinazokuja, kuzidi kupunguza sana, ikibidi kukomesha kabisa watu wanaoondoka duniani kabla ya wakati, kwa sababu Mungu ametufunulia kwamba kwa wakati wa sasa nitaleta afua hii ili iwasaidie kama ambavyo imewasaidia nchi zingine. Kiangalia takwimu zao, ndiyo watu wanaugua, lakini sio wote wanaingia kwenye ugonjwa mkali na sio wote wanafariki. Huo ushuhuda uko bayana, uko tele tele kwenye mitandao, kwenye nchi ambazo wameshachanja kiasi kikubwa cha watu. Ugonjwa umerudishwa nyuma, wanaugua tu kama unavyougua mambo mengine. Unaweza ukawa unaendelea na shughuli zako, alafu unapona, huingii kwenye mtungi wa oksijeni, huingii kwenye ICU, ukienda hospitalini ni siku moja umetoka. Tunataka tufike hapo ambapo Mungu ametupa neema hiyo. Tusimlazimishe sasa Mungu atoe neema nyingine tunaoifikiria sisi, wakati tuliomba na kusali tupate neema ya kunusurika. Ametupa neema hiyo. Tukiitekeleza hiyo, Mungu atatupa tena neema nyingine siku nyingine ya kuzuia kabisa tusipatwe na maambukizi. Nasema hivyo nikijiamini kwa sababu historia ya dunia imepita kwenye magonjwa mengine makubwa makubwa ya kutisha. Sisi hatujazaliwa. Kulikuwepo kina polio, kulikuwepo kina surua, kina difteria, kina pepopunda na ndugu zake wengi. Mungu alitoa neema kidogo kidogo, mwishowe akatoa neema kubwa zaidi, yakaondoka, yamepotea. Leo unafika wodini Ukitafuta polio huzioni, mpaka tunapewa vyeti vya kwamba hili limekwisha duniani na Tanzania tukiwemo. Ndugu wanakongamano na wananchi, serikali ya Tanzania imeruhusu chanjo 5 zitakazoanza kutumika hapa nchini kati ya chanjo zilizoorodheshwa kwa matumizi ya dharura na Shirika la Afya Ulimwenguni WHO. Chanjo hizo ni Pfizer, Johnson ambayo tayari imeshaingia hapa nchini kwetu, Moderna ambayo nayo itakuja kufika kwa ratiba yake, Sinopharm nayo itafika kwa ratiba yake na Sinovac. Aidha, serikali itaendelea kuruhusu chanjo zingine kutumika hapa nchini kadri ya wataalamu wetu, hususan Kamati Huru ya Taifa ya Masuala ya Chanjo inaitwa NITAG, NITAG, NITAG itakavyoona inafaa, kupitia COVAX Facility ambayo inatoa chanjo za UVIKO-19 kwa 20% ya wananchi, ambapo kwa Tanzania tumekadiria milioni 11.8. Yaani hizi tunapewa katika ule mgao ambapo serikali pamoja na serikali zingine nyingi za nchini ambazo zinaingia vigezo vya kwamba hawa tuwasaidie kama tunavyowasaidia kwenye mipango mingine, labda dawa za TB, dawa za HIV, dawa za malaria, hawa nao tuwasaidie kwa sababu ni nchi zinazoendelea. Basi ni 20% ambayo Tanzania hapa ni kama watu milioni 11.8. Tayari serikali imeanza kupokea, tulipokea za Johnson jumla ya dozi milioni 1,058,400 kama tulivyosema katika awamu ya kwanza, na zingine zinaendelea kuja, tutaendelea kuwafahamisha. Ndugu wa Tanzania na wanakongamano, kama mlivyoona na kusikia katika vyombo vya habari kwamba Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Mkuu wa Majeshi ya nchini kwetu Tanzania, alifanya uzinduzi maalum wa chanjo siku ya tarehe 28 Julai 2021 katika viwanja vya Ikulu Dar es Salaam, ambapo ilikuwa ni mubashara, wananchi walifuatilia. Wakati wa uzinduzi, zaidi ya watu 300 siku hiyo muda huo walipatiwa chanjo. Hii ni kutokana na mwamko mkubwa uliokuwa katika jamii wakizisubiri hizi chanjo. Aidha, viongozi mbalimbali ikiwemo mawaziri, mabalozi na viongozi wa dini waliweza kupatiwa chanjo baada ya Mheshimiwa Rais kuchanjwa. Na mpaka tarehe 8 Agosti 2021 tulisha rekodi zaidi ya wananchi 100,000 ambao walikuwa wamepatiwa chanjo, na kwa tarehe ya juzi walishafika kama 140,000. Mtapata baada ya kongamano hili, mtakuwa mmepata latest, mtaweza kuitamka kupitia NIMR. Ndugu wa Tanzania na wanakongamano, katika awamu ya pili serikali inatarajia kupokea chanjo zingine kutoka COVAX Facility mwezi huu wa August na mapema Septemba 2021. Serikali inatambua changamoto ambayo baadhi ya wananchi wanaipitia kwa kutopatiwa chanjo wanapofika kwenye vituo vyetu kwa maelezo kwamba hawako kwenye kundi la kipaumbele, hawana sifa za kupata chanjo hii. Serikali imelitazama hilo, na hii ni kwa sababu awali tulijielekeza kwenye makundi machache sana, lakini baada ya kupata ratiba ya ujio wa chanjo zingine na kwa ushirikiano mzuri wa serikali yetu chini ya uongozi wa Mama Samia Suluhu Hassan, wadau wametoa ratiba yao ya kuleta, hivyo tumeona tupanue wigo wa makundi kama mlivyosikia taarifa yetu ya jana kuwa sasa anayefika ahudumiwe, lakini vipaumbele vizingatiwe kati ya wale waliofika. Wewe unaona kabisa ni mtoa huduma, kuna wazee, kuna watu wa miaka 50 na zaidi, unaona kabisa hapa kuna wenye magonjwa sugu, tunawaanza wale kwanza wapate waondoke, alafu kazi inaendelea kwa waliobaki. Kwa hiyo naomba wananchi watupe ushirikiano ili watumishi wa afya wasipate kazi kubwa ya kuwahudumia watu wanaofika kwenye vituo vyetu. Mambo ya mpishe mzee kwanza au mwingine mwenye kipaumbele maalum yazingatiwe, lakini asije mtu akafika pale akaondoka bila kupata chanjo. Ndugu wa Tanzania na wanakongamano, ni waombe wananchi kuendelea kusikiliza serikali yao kama ilivyosemwa hapa na watangulizi wangu na kujiepusha na habari zisizo rasmi, kwani wasemaji wa universities mbalimbali wamekuwa wengi.
Juzi nimeona kuna University of Twitter, University of WhatsApp, mwingine Academy of YouTube. Jamani, embu naomba wananchi wajiepushe na habari zisizo rasmi, wawe makini kusikiliza maelekezo yanayotolewa na wataalamu wetu wa Wizara ya Afya na taasisi zake zote. Kama unavyoona leo Tanzania Health Summit wako hapa, NIMR wako hapa, kina Profesa Kaushik wametushauri mambo mengi mengi mpaka wamezeeka, wako hapa, wako kule, kina nani wote wako hapa, wote wote. Hivi ni vyombo vya wizara ambavyo vimekuwa vikifanya kazi na nchi hii miaka mingi kushauri, na hakuna tulipoharibikiwa. Na aliyetaka kutuharibikia tunamkamata mapema tu. TMDA iko kule inajua, kwa sababu mzigo unapokuja kutoka kule unakuwa umeshasema component zake ni hizi. Kwa hiyo ukifika hapa watu wanajua kwamba component ni hizi, ikiongezeka hii sio yenyewe. Kwa hiyo tumekuwa tukifanya hivyo kupitia mkemia mkuu wa serikali, anafanya analysis zake. Tuna vyuo vikuu vyetu vya Mzumbe, tuna vitu vingi, hivyo tuwasikilize hawa. Ni wasii wa Tanzania na wote wenye mapenzi ya kutunza afya zao kuwa mjielekeze kwenye kuzama wenyewe kwenye bahari sahihi ya elimu ya afya ambayo ni wataalamu wa sekta ya afya, ili kila mmoja kwa nafasi yake aweze kuvua samaki sahihi kwenye bahari hii ya sekta ya afya, badala ya kuletewa na kusimuliwa kuwa pokea huyu hapa samaki amevuliwa. Kwa habari ya afya yako, chukua muda, tenga muda, kazame mwenyewe kwenye chanzo sahihi cha Wizara ya Afya chenye reference ya mtaalamu wa afya, muulize maswali, soma, akueleze, usiachwe nyuma ukaletewa kitu kimeshapakwa poda, kimepakwa lipstiki na rangi zote, kinafanana na samaki, lakini ukimkata kwa kisu siyo samaki, mwana sesere. Milango ya wizara iko wazi kwa wenye kuhitaji elimu, tunawafikia popote. Usiachwe nyuma mwananchi, fuatilia vipindi vyetu. Kama kwako havipatikani, usisite kuuliza, piga namba 199, ni namba ya bure. Uzuri wa Tanzania wengi sana wana simu. Tutakufikia kwa ajenda unayohitaji kuelimishwa, tutajibu hoja yako wewe na wote wanaokuzunguka kwenye eneo lako, na pengine hoja yako hiyo ikawa msaada kwa nchi nzima. Nirudie tena kuwaomba wadau wengine wote wenye nia ya kusaidia katika eneo la sekta ya afya kwa ujumla wake, na hususani kwenye eneo hili la kupambana na adui COVID, waendelee kujitokeza huku wakifuata utaratibu wa mwongozo wa serikali kuhusu swala la kuwezesha msaada huo wa kupata chanjo na misaada mingine katika eneo hili. Tunatambua michango yao kwenye maeneo yote ya sekta ya afya. Tanzania imekuwa vizuri hapa ilipo, inavuma kimataifa kwa sababu ya ushirikiano wao. Dunia ni yetu sote, kila mmoja analo jukumu la kutetea na kulinda afya yake na afya ya mwenzake kwa ajili ya vizazi vijavyo, kama vizazi vilivyotangulia vilivyosimama kidete kupokea afua mbalimbali za afya, kujielimisha na kujihakikishia na kufanya uamuzi kwa wakati. Ndio maana tuko hapa na afya njema sisi, nasi tusimame kwa nafasi zetu kuacha Tanzania salama kwa vizazi vijavyo kwa kuelimisha na kuchukua uamuzi sahihi wa kupokea afua za afya. Kwa haya machache, sasa napenda kutamka rasmi kuwa kongamano la kitaifa la UVIKO-19 la afya Tanzania limefunguliwa rasmi. Asanteni sana na Mungu awabariki.